Kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China, bandari ya Tianjin iliyoko kaskazini mwa China inaendelea kuwa rafiki kwa mazingira na kudhihirisha ufanisi mkubwa kupitia data na teknolojia ya kijamii. Mengi zaidi ni kwenye makala yetu ya Ifahamu China. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kutokana na msaada wa data kubwa na teknolojia ya kijani, bandari ya Tianjin kaskazini mwa China imekuwa na ufanisi zaidi kwenye usafiri, matumizi ya teknolojia za kisasa na katika kupunguza kiwango cha utoaji wa kaboni, likiwa ni gati la kwanza duniani linalotumia teknolojia za kisasa na kutotoa hewa ya kaboni. Bandari hiyo ilitumia teknolojia ya hali ya juu katika ujenzi wake. Bandari ya Tianjin ni mradi wa kwanza duniani ambao unaweza kutumia kwa wingi teknolojia za 5G, teknolojia zinazotolewa na mfumo wa satelaiti wa Beidou na teknolojia zinazojiendesha. Kutokana na msaada wa rada, satelaiti na uwekaji wa nafasi unaotegemea teknolojia ya uwezo wa kuona, bandari hii pia inawezesha magari kusafiri umbali mrefu na kufikia katika maeneo yake kwa usahihi ya kiwango cha sentimita katika baadhi ya maeneo ya operesheni. Kwa mujibu wa hesabu, kutokana na teknolojia mpya, muda wa operesheni ya upakiaji na upakuaji bandarini umepungua kwa asilimia 26.2 kuliko ile ya upakiaji na upakuaji kwa mikono, na ufanisi wa kuweka meli za baharini umeongezeka kwa asilimia 28. Bandari pia inaweza kujitegemea kwa umeme unaozalishwa kwa nishati ya kijani ikiwemo upepo na paneli za nishati ya jua. Kutotoa hewa ya kaboni ni kielelezo kimoja tu cha bandari ya Tianjin, ambapo upepo, nishati ya jua na mifumo mingine mipya ya kuzalisha umeme imejengwa ikiwa na uzalishaji wa jumla wa megawati 78. Mbali na uzalishaji wa umeme wa kijani, vituo vya kuchaji umeme kwenye malori makubwa pia vimewekwa ili kuhakikisha ujenzi wa bandari inayotumia teknolojia za kisasa na mabadiliko yake ya kidijitali. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.